Habari mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha Vinjari na Neno la Mungu. Kipindi kilichopita tulikuwa tukimuona Musa anavyopambana, anavyopokea maelekezo kutoka kwa Mungu ili aweze kuwaokoa Waisraeli katika nchi ya Misri. Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Mstari wa pili, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Mstari wa tatu, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Mstari wa 4, tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Mstari wa 5, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Mstari wa 6, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Mstari wa 7, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri. Mstari wa 8, nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Yehova. Mstari wa 9, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Mstari wa 10, Bwana akasema na Musa akamwambia. Mstari wa 11, ingia ndani ukaseme na Farao mfalme wa Misri ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake. Mstari wa 12, Musa akanena mbele ya Bwana akasema, tazama hao wana wa Israeli hawakunisikiliza mimi, basi huyo Farao atanisikilizaje mimi niliye na midomo isiyo tohara? Mstari wa 13, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaagiza wawaendee wana wa Israeli na Farao mfalme wa Misri ili awatoe hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Mstari wa 14, hawa vichwa vya nyumba za baba zao wana wa Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli ni Hanoki na Palu na Hesroni na Karmi. Hao ni jamaa za Rubeni. Mstari wa 15, na wana wa Simeoni ni Yemueli, Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Sauli mwana wa mwanamke wa Kikanaani. Hao ni jamaa za Simeoni. Mstari wa 16, na haya ndiyo majina ya wana wa Lawi sawasawa na vizazi vyao: Gershoni na Kohathi na Merari. Na miaka maisha yake Lawi ilikuwa ni miaka 137. Mstari wa 17, wana wa Gershoni ni Libni, Shimei sawasawa na jamaa zao. Mstari wa 18, na wana wa Kohathi ni Amramu na Ishari na Hebroni na Uzieli. Na miaka ya maisha ya huyo Kohathi ilikuwa ni miaka 133. Mstari wa 19, na wana wa Merari ni Mali na Mushi. Hizi ni jamaa zao hao Walawi sawasawa na vizazi vyao. Mstari wa 20, huyo Amramu akamwoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa. Na miaka maisha yake Amramu ilikuwa miaka 137. Mstari wa 21, na wana wa Ishari ni Kora na Nefegi na Zikri. Mstari wa 22, na wana wa Uzieli ni Mishaeli na Elisafani na Sithri. Mstari wa 23, Haruni akamwona Elisheba binti wa Aminadabu umbu lake Nashoni, naye akamzalia Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Mstari wa 24, na wana wa Kora ni Isiri, Elkana na Abiasafu. Hizo ni jamaa zao hao wa Kora. Mstari wa 25, na Eleazari mwana wa Haruni akamwoa mmoja miongoni mwa binti wa Putieli, naye akamzalia Finehasi. Hawa ndio vichwa vya nyumba za mababa wa Walawi sawasawa na jamaa zao. Mstari wa 26, hawa ni Haruni yeye yule na Musa yeye yule Bwana aliyewaambia akisema, watoeni wana wa Israeli watoke nchi ya Misri sawasawa na majeshi yao. Mstari wa 27, ni hao walionena na Farao mfalme wa Misri ili wawatoe wana wa Israeli watoke Misri. Hao ni Musa yeye yule na Haruni yeye yule. Mstari wa 28, ilikuwa siku hiyo Bwana aliponena na Musa katika nchi ya Misri. Mstari wa 29, Bwana akamwambia Musa akasema, mimi ni Bwana, mwambie Farao mfalme wa Misri maneno yote nikuambiayo. Mstari wa 30, Musa akanena mbele ya Bwana, mimi ni mtu mwenye midomo isiyo tohara, Farao atanisikiaje? Kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 1, Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Mstari wa 2, utanena haya yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Mstari wa 3, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Mstari wa 4, lakini Farao hatawasikiliza ninyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa majeshi yangu, watu wangu, hao wana wa Israeli, watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizo kuu. Mstari wa 5, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana hapo nitakapounyoosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao. Mstari wa 6, Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, ndivyo walivyofanya. Mstari wa 7, huyo Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake, na Haruni alikuwa ni mtu wa miaka 83 hapo aliponena na Farao. Mstari wa 8, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia. Mstari wa 9, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Mstari wa 10, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Mstari wa 11, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Mstari wa 12, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Mstari wa 13, moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikilize kama Bwana alivyonena. Mstari wa 14, Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mstari wa 15, mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini, Nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo aliyoigeuza kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. Mstari wa 16, nawe utamwambia Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama, hujasikia hata sasa. Mstari wa 17, Bwana akasema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyonayo mkononi mwangu, nayo yatageuka kuwa damu. Mstari wa 18, na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa na kuyanywa maji ya mtoni. Mstari wa 19, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyooshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu. Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe. Mstari wa 20, Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, naye akaiinua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuka kuwa damu. Mstari wa 21, hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, Wamisri wasipate kunywa maji ya mtoni, na ile damu ilikuwa katika nchi yote Misri. Mstari wa 22, lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na moyo wake Farao ukawa mgumu, wala hakuwasikiliza kama Bwana alivyonena. Mstari wa 23, Farao akazunguka na kuingia nyumbani mwake, wala hata hilo hakuliweka moyoni. Mstari wa 24, Wamisri wote wakachimba chimba kando ya mto ili wapate maji ya kunywa, maana hawakuweza kuyanywa yale maji ya mtoni. Mstari wa 23, zikatimia siku 7 baada ya Bwana kuupiga ule mto. Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Mstari wa pili, tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama, nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Mstari wa 3, na huo mto utafurika vyura, nao watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako na ndani ya chumba chako cha kulala na juu ya kitanda chako na ndani ya nyumba ya watumishi wako na juu ya watu wako na ndani ya meko yako na ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga. Mstari wa 4, kisha hao vyura watakwea juu yako wewe na juu ya watu wako na juu ya watumishi wako wote. Mstari wa 5, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyoosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, ukawaletee vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Mstari wa 6, basi Haruni akaunyoosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu, wakaifunika nchi ya Misri. Mstari wa 7, waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri. Mstari wa 8, ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuambia, mwombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao, ili wamtolee Bwana dhabihu. Mstari wa 9, Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili. Sema ni lini unapotaka nikuombee wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe watoke kwako wewe na nyumba zako wakae ndani ya mto tu. Mstari wa 10 akamwambia, kesho. Akasema, na yawe kama neno lako, ili upate kujua kwamba hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu. Mstari wa 11, hao vyura wataondoka kutoka kwako wewe na nyumba zako na watumishi wako na watu wako, watasalia mtoni tu. Mstari wa 12, basi Musa na Haruni wakatoka kwa Farao. Musa akamlilia Bwana katika jambo la hao vyura aliyokuwa amewaleta juu ya Farao. Mstari wa 13, Bwana akafanya sawa sawa na neno la Musa, na hao vyura wakafa kutoka katika zile nyumba na katika viwanja na katika mashamba. Mstari wa 14, wakakusanya chungu chungu na nchi ikatoa uvundo. Mstari wa 15, lakini Farao alipoona ya kuwa pana nafuu, akaufanya moyo wake kuwa mzito, asiwasikilize kama Bwana alivyonena. Mstari wa 16, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Mstari wa 17, nao wakafanya. Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Mstari wa 18, hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mstari wa 19, ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikilize, vile vile kama Bwana alivyonena. Mstari wa 20, Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao. Angalia, atatoka aende majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi. Mstari wa 21, au kwamba huwapi ruhusa watu wangu, tazama, nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Mstari wa 22, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Mstari wa 23, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Mstari wa 24, Bwana akafanya, wakaja wingi wa manzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani kwa Farao na katika nyumba ya watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri, nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale manzi. Mstari wa 25, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Mstari wa 26, Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Mstari wa 27, la, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Mstari wa 28, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Mstari wa 29, Musa akasema, tazama, mimi natoka kwako, nami nitamwomba Bwana ili hao manzi wamtoke Farao na watumishi wake na watu wake kesho. Lakini Farao asitende kwa udanganyifu tena, kwa kutowaacha watu waende kumchinjia Bwana dhabihu. Mstari wa 30, Musa akatoka kwa Farao akamwomba Bwana. Mstari wa 31, Bwana akafanya kama neno la Musa, akawaondoa wale manzi wabaya kwake Farao na kwa watumishi wake na kwa watu wake, hakusalia hata mmoja. Mstari wa 32, Farao akaufanya moyo wake kuwa mzito mara hiyo nayo, wala hakuwapa ruhusa hao watu waende zao. Kutoka sura ya 9 mstari wa 1, ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania yu asema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Mstari wa 2, kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia. Mstari wa 3, tazama mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako na mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana. Mstari wa 4, kisha Bwana akawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli. Mstari wa 5, naye Bwana akaweka muda akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Mstari wa 6, Bwana akalifanya jambo hilo siku ya pili, na wanyama wote wa kufugwa na wa Misri wakafa, lakini wanyama wa wana wa Israeli hakufa hata mmoja. Mstari wa 7, Farao akatuma watu, na tazama, hapana mmoja aliyekufa katika wanyama wa wana wa Israeli. Lakini moyo wa Farao ulikuwa mzito, wala hakuwapa hao watu ruhusa waende zao. Mstari wa 8, Bwana akamwambia Musa na Haruni, jitwalieni konzi za majivu ya tanuni, kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao. Mstari wa 9, nayo yakawa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri, nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi yote ya Misri. Mstari wa 10, basi wakatoa majivu ya tanuni na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu mbinguni, nayo yakawa ni majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mstari wa 11, na wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu na Wamisri wote walikuwa nayo. Mstari wa 12, Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao asiwasikilize vile vile kama Bwana alivyomwambia Musa. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Mstari wa 14, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mote. Mstari wa 15, kwa kuwa wakati huu ningekwisha kuunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi. Mstari wa 16, lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Mstari wa 17, nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu, usiwape ruhusa waende zao? Mstari wa 18, tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujakuwa huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa. Mstari wa 19, basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako na hayo yote ulionayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama Apatikanaye mashambani, wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao, nao watakufa. Mstari wa 20, yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani. Mstari wa 21, na yeye asiyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wake mashambani. Mstari wa 22, Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Mstari wa 24, basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwapo katika nchi yote ya Misri tangu alipoanza kuwa taifa. Mstari wa 25, na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwa mashambani, binadamu na wanyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuuvunja kila mti wa mashambani. Mstari wa 26, katika nchi ya Goshen peke yake waliokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Mstari wa 27, Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu. Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Mstari wa 28, mwombeni Bwana kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu na hii mvua ya mawe, nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu, msikae zaidi. Mstari wa 29, Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini nitamwinulia Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena, ili upate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana. Mstari wa 30, lakini wewe na watumishi wako najua ya kuwa ninyi hamtamcha Bwana Mungu bado. Mstari wa 30, kitani na shairi zilipigwa, maana shairi zilikuwa na masuke na kitani zilikuwa katika kutoa maua. Mstari wa 32, lakini ngano na kusemethu hazikupigwa, maana zilikuwa hazijakuwa bado. Mstari wa 33, Musa akatoka mjini kutoka kwa Farao akamwinulia Bwana mikono yake, na zile ngurumo na ile mvua ya mawe zikakoma, wala mvua haikunyesha juu ya nchi. Mstari wa 34, Farao alipoona ya kwamba na mvua ya mawe na ngurumo zimekoma, akazidi kufanya dhambi na kuufanya moyo wake mzito, yeye na watumishi wake. Mstari wa 35, moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa. Mpenzi mtazamaji, hapa ndipo tunapoishia mwisho kwa leo. Ili kuendelea kupata vipindi vyetu zaidi, subscribe na bonyeza alama hiyo ya kengele ili uwe unapata taarifa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mungu akubariki na uwe na siku njema.